Ehe. Ulete hapa. Asante. Karibu sana baba pale.
Asante sana MC, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi zawadi yetu hii inatoka katika jumuiya ya mapadri pamoja na watawa katika parokia yetu ya Mtakatifu Petro. Mbali na zawadi ya parokia ambayo italetwa baadaye, italetwa na kamati tendaji pamoja na wengine. Zawadi hii inakwenda pamoja na inahitaji maelezo, na ndio maana tumeunganisha pamoja na zawadi ya wazazi kwa upande wa mama pamoja na familia kwa ujumla. Tunamkabidhi zawadi kwa asilimia kubwa. Zawadi tunazomkabidhi ni zawadi za kiroho ambazo zitamsaidia kuijenga familia yake na kuimarisha, maana kusudi ndoa iweze kusimama imara, kikubwa kabisa ni kudumu katika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba bibi harusi mtarajiwa alimkabidhi mume wake Biblia takatifu ambayo ni neno la Mungu, tunajua ya kwamba bado watahitaji Biblia za kutosha katika familia, watakuwa na watoto. Basi sisi kama viongozi walezi wa kiroho, zawadi ya kwanza kabisa tunamkabidhi neno pia, neno la Mungu ambayo ni Biblia takatifu, na hii itamhusu yeye na mume wake, na ina ujumbe unaosema kwamba Jovita na Hermani, someni neno la Mungu kila siku, kulitafakari na kuliishi, nanyi mtafanikiwa sana kiroho na kimwili. Basi tunamkabidhi zawadi hii ya neno la Mungu ambalo ndilo litakalokuwa mwongozo wa kwanza kabisa katika familia yetu.
Asante, ongeza makofi.
Maisha wanayoyaendea sio maisha ya lele mama. Watahitaji kumtegemea Kristo ambaye alishinda magumu yote juu ya msalaba. Kristo aliyeshinda mabaya yote juu ya msalaba. Hivyo basi tunamkabidhi msalaba huu, kwanza uwe ndio bendera yao ya Ukristo wao katika familia, lakini iwe ndio msalaba huu uwe ndio muhimili katika familia yao dhidi ya mwovu shetani. Kila mara watambue ya kwamba Kristo ameshinda ubaya wote wa mwovu shetani, hata nguvu za mauti kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo silaha yao katika familia iwe ni msalaba. Daima katika familia yao wa utazame msalaba na kupata wokovu. Watahitaji baada ya msalaba wa Kristo, watamhitaji Mama Bikira Maria awe mwombezi wao daima. Mama mzazi, mama mlezi ana zawadi ya sanamu ya Mama Bikira Maria. Tunaomba ile sanamu, tutazibariki kwa pamoja. Zawadi hii anaitoa mama mlezi pamoja na baba mlezi. Daima wamuombe Mama Bikira Maria awasaidie katika familia yao kama mwombezi wao daima. Kwa hiyo sanamu hii wataiweka katika familia, na kila mara watakapokuwa wanaitazama wakumbuke Mama Bikira Maria ni mama wa msaada, ni mama, ni malkia wa familia. Hivyo daima wamuombe katika familia, lakini sio kumuomba tu kwa kumtazama, bali wao wanasali rozari pia. Hivyo basi, sambamba na sanamu hii, mama mlezi anatoa rozari kwa ajili, rozari mbili, ya kwake na ya mume wake mtarajiwa, Kwa hiyo daima wapige magoti mbele ya sanamu ya Mama Bikira Maria na kusali rozari yeye pamoja na mume wake. Basi tutachukua rozari hizi, tunaomba hizo visakramenti viwe karibu vyote, tutavibariki mwishoni vyote. Mwe mnasali rozari daima katika familia yenu. Msije mkasema hatujui kusali rozari. Tunawapa kitabu cha mwongozo wa kusali rozari. Basi matendo yote ya rozari yamo humu. Hichi kitabu kiwe ni mwongozo wenu daima wa kusali rozari. Familia wanaoenda kuiunda ni familia takatifu. Familia, ndoa ya mume na mke pamoja na watoto inapaswa kufanana na familia takatifu, familia ya mbinguni ya Yesu, Maria na Yosefu. Hivyo wazazi, walezi wake wanatoa picha hii ya familia takatifu, Yesu, Maria na Yosefu, ambayo itakuwa kwao, shikeni wazazi muonyeshe, ambayo daima wakiitazama hii familia takatifu, basi wao, yeye pamoja na mume wake, wajitahidi kuiga familia hii ambayo iliishi kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, na wao waendelee kuishi hivyo hivyo kwa upendo, amani na furaha, ili wafanane na familia hii hadi siku moja wakafurahi nayo huko mbinguni kwa milele yote. Basi pokea zawadi hii ya familia takatifu, mkaunde familia takatifu. Wanapokuwa wanasali, tunawapa kitabu cha chuo kidogo cha sala. Sija akasema hatujui sala ya asubuhi, hatujui sala ya jioni. Basi kitabu wa kusali sala za asubuhi, sala za jioni na sala nyingine nyingi ambazo zimo humu, kiwaongoze. Mnapokuwa daima na changamoto za hapa na pale, mkimbilie huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakabidhi kitabu cha ibada ya huruma ya Mungu ili daima mtegemee huruma ya Mungu katika maisha yenu. Hata pale mnapokutana na magumu, msiogope. Bwana wetu Yesu Kristo ni mwenye huruma, basi atawasaidia endapo mtamuomba. Tunawakabidhi mshumaa huu, tunamkabidhi mshumaa huu ambao daima wanapokuwa wanasali kama familia wawashe mshumaa Kristo. Basi watakapokuwa wanasali wawashe mwanga wa Kristo, na daima katika familia yao wasiruhusu giza liwatawale, wasimfungulie shetani milango hata mara moja. Daima watembee kama wana wa nuru, wadumu katika mwanga, waondokane na giza katika familia yao. Basi wakifanya hivyo wataishi kwa amani, kwa furaha na upendo siku zote, na familia yao itakuwa na furaha daima. Basi tunakabidhi pia mshumaa huu kwa ajili ya kuwasha wakati mnasali. Basi zawadi hizi za kiroho ambazo tumezitoa sisi kama jumuiya ya mapadri na watawa pamoja na wazazi, tumemkabidhi bibi harusi mtarajiwa, lakini watazitumia pamoja na mume wake mtarajiwa katika familia yao. Hivyo basi tunavibariki visakramenti vyote hivi walivyovipokea. Tunaomba yeye mwenyewe avishike ili tuweze kuvibariki. Msaada wetu katika jina la Bwana. Ushushie baraka zako visakramenti hivi. Mbariki na mtumishi wako huyu pamoja na mume wake mtarajiwa. Kila watumiapo visakramenti hivi, kila wakuombapo na kushukuru wewe Mungu Baba, wajaliwe afya ya roho na mwili, wajaliwe yale wanayotamani katika maisha yao, na familia yao daima itembee katika mwanga wa Kristo, na wawe na mafanikio ya hapa duniani, na hatimaye wafurahi pamoja na familia takatifu ya Yesu na Maria huko mbinguni. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote mbarikiwe. Tunamkabidhi pia kichupa hichi cha maji ya baraka. Daima wawe na maji ya baraka katika familia yao. Mwe mnasali kwa kutumia maji ya baraka. Asante. Asante mzee, tumemaliza.
Asante, naomba Washangilie viongozi wetu wa kiroho kwa makofi mengi sana. Asante sana. Nitaomba nafasi zetu. Asanteni kwa picha kama tayari. Bado. Asante. Asanteni sana.